Hello my fans, mko aje? Najua mko salama. Unajua hii dunia haina balance. Dunia hainanga balance. Why am I saying this? Because, okay, if you're watching this video, kindly take 1 second you subscribe, you like, and you share, and you comment. But comment a good comment. Don't comment a bad comment. Ulisikia ile kitu ilifanyikia yule jamaa wa Mombasa, yule blogger. So comment a good comment. But like, especially subscribe and like. Don't forget to like. Like doesn't need any data. Unabonyeza tu hiyo cha. You mesa like tu. You know. Hata hii video ikuwe mbaya zaidi gani, lakini like, subscribe, like na watch hadi movie ishe. Hapa nataka kuongea point na nataka munielewe. Watch until mwisho. Angalia movie hadi mwisho. Manake ile kitu nataka kuongelelea hapa is a lesson, and whoever will get the point will take me serious. So I want to talk about Tom, and I want to talk to clarify. I want to clarify the reason why Tom fainted. That's what I want to do. Mimi Dave nimesikia anasema hawezi kaa na mtoto na baba yake yuko. Mimi nimeona wengi. Unajua mtoto umefanya vizuri kumpata. Sometimes nafikiria mambo mengi sana. Kama unasema huwezi kaa na mtoto na baba yake yuko, si ungewacha yule mama basi. Tuseme tu hivyo. Heri mungeacha yule mama so long as umejua anakaa na mtu kama huyu. Anakaa na mtu huyu. Si ungemwachia. Sijasema muachie, but kulingana na venye umeexplain hiyo maneno, sijachukua kwa uzuri vile. Sisi tulijua the reason why tulikuwa tunakwambia baki na huyo mtoto. Number one reason, bibi ya Tom hayuko. Hatukuwa tunakwambia ukae na hao watoto milele na milele, huyu mtoto milele na milele. Tulikuwa tunasema tu kaa na yeye for the time being, kwa sababu baba yake sahii hana anything, hana stand, hana any stand. So that's why tulikuwa tunakwambia ukae na huyu mtoto for the time being hadi upate wale wengine, na ndio ukuje sasa ukishapata wale watoto wote, Ndio ukuje sasa, Micha yenu watapatikana. Ndio ukuje kwa fans wako sasa uambie, sasa hapa tumepata hawa watoto wote, tumepata hawa watoto wote, they need help. Baba yao yako hapa, hana mahali pa kukaa, hana chakula na watoto. Na ndio nakuja kwa fans. Lakini sahii hata ukifanya nini, ucontribute Tom, ufanye kila kitu, unajua contributing to someone is good, but Tom need a long time, a long term help. Huh? He need a long term help. Unajua Tom fainted because of amepewa mtoto, ajui anaenda kulala, ajui anaenda kula nini, ajui hata akicontributiwa sasa hivi 200K, what next after those 200K ikiisha? Hana kazi, mtoto atataka uniform, atataka nguo, anataka viatu, anataka songwe. Na huyu tu mtoto mmoja ndio Tom amefaint. Sasa wangekuwa watatu, mtoto hana chakula, nani atamuosha? Na atafanya hizi vitu zote, na akiangalia bibi yake pia yuko. So Tom ako na stress, tumuombe tu Tom. Hizo ndio vitu Tom anafikiria na anamweka na faint. Usidhani huyu jamaa ana faint hivi hivi. Ana faint kwa sababu the There's some big tangible reasons why Tom is fainting here. I want to repeat them. Mtoto amepatikana. Ataanza maisha aje? Hata akipewa 200K. 200K na mtu kama Tom ako na majukumu. Ako na school fees. Mtoto anataka kuvaa nguo. Ni huyu tu mtoto mmoja. Mtoto mmoja tu bado wengine hajapatikana. Mtoto anataka mafuta, anataka lipe rent. Anataka school fees, anataka shongwe, nani atamuosha? Bibi yake yuko wapi? Hao watoto wawili wako wapi? Mganga bado anamdai. Eh? Ndolo huku. The mother in law ndio alikuwa afaa kukaa na hao watoto. Yeye pia anachukua watoto anapeana. Sasa ni vitu mingi sana. Ni vitu mingi sana ndio which can make this guy to faint. Sasa mimi kupeana Tom mtoto aende nayo was not a good idea. Let me just speak the reality here. Mwenye rani tusi, tusi ukiwa makini. Tusi ukiwa makini. Kuna kitu ilihappenia yule jamaa wa Mombasa, yule Bruce John. Kama hujasikia story yake, go and Google Bruce John wa Mombasa. Usikie kitu ambayo ilimfanyikia. So, hapa lazima tupe Dave mawaidha nzuri. Pesa tumetoa, yes. Tumekubali pesa tumetoa. Na what the way forward? Tuseme hata amefunguliwa kwa kibanda hapo. Tom si kama yule Joshua. Nataka mnielewe. Tom ni mtu ambao hakuzoea maisha ya ufukara. Na hakuzoea maisha ya ufukara. Na this is very serious. Nataka mnielewe. Tuseme amepewa, manake hata hiyo pesa najua haikufika 150 ama 100. So swali langu ni je, ameenda amerentishwa hii nyumba, amerent kwa hii nyumba. Who will take care of this child? Nani atampikia? Nani atabaki na yeye? Nani atamuosha? Tom anaweza muosha, lakini mtoto msichana anataka mama yake akuwe na yeye karibu. Tom ako na majukumu. Tom ndiye ako na problem. What I want to say here again that now mimi nimekubali, bora uteseke na ile uko nayo kidogo than kujoin mambo za uganga, mambo ya uchawi, mambo ya Illuminati. Better you struggle na ile yako uko nayo. Sasa Tom hakuwa na nyumbani. Ukienda kule kwao ndio hiyo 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 mama yao, sijui mama yake, sijui nyanya yake. Hii maisha inazidi kuwa ngumu bwana. So better yu mtoto akeepiwe hadi Tom apate familia yake yote. Unajua, let me tell you something here. This is very serious. Nataka unielewe. Better, better, better Dave akae na huyu mtoto. Hata hizo pesa amechangiwa, abaki tu nayo. Ahakikishe mtoto anakula vizuri, hata kama kuna baba yake. Tumeona wengi watu wanaishi na watoto wao na wako na wazazi wote. Nimeshaona wengi. So long as uko na ile kitu unaweza msupport nayo, eh? Ungebaki na huyo mtoto hadi Tom apate stand, akuwe na stand nzuri. Please, nakuomba. Tom hata ukimpea hizo pesa, sijui ende mfungulie kibanda. Tom si kama Joshua. Nataka niuelewe. Tom si kama Fred. Nataka unisikize vizuri. Hawa, huyu mtoto ungekaa naye hadi upate wale wengine. Ukaa tu nao. Hata wale wengine ukipata, kaa nao. Because kuna hati ya kusaidia, kaa nao. Ukishafanya hivyo, tafuteni mbinu ya kutafuta bibi ya Tom. Ukishampata, nataka mnielewe kwa makini. Mkishampata, ndio ukuje sasa. Ukuje sasa, bibi ya Tom akuje, watoto wake wako, Tom yuko hapo, hmm? Sasa ndio wasaidiwe, wakipewa hata kama ni 200K ama 250 ama 150 ama 120 to maximum 200, ndio atafutiwe ile nyumba, hmm? Ndio atafutiwe ile kabiashara kidogo, which I mean ile biashara kidogo bibi yake anaweza baki pale na Tom ang'ang'ane kutafuta kazi, hmm? Kwa sababu ukisema huyu mtoto utampea, umempea huyu mtoto, hmm? Hatapata time ya kutaenda kutafuta kazi hiyo. Umesema umemfungulia kibanda hapo, that will not help, it won't help. Mwenye ameshazoea na bibi na watoto, itakuwa vigumu sana kubaki peke yake, anafanya hizi vitu peke yake, na atakuwa na stress, anafanya hizi vitu akijua bibi yake ajui mali yuko. Sasa mimi, nyinyi tafuteni hao watoto na utafute bibi yake, ndio mkuja on live on camera, mtafutie Tom sasa mahali pa kukaa, venye anaweza fundisha watoto wake, na atapata nguvu ya kutafuta kazi. Hata anaweza rudi kazi ya DCI. Let me tell you, huwezi jua atarudi. So wale wako na nini ya kunikomentia mbaya, comment. But Google the guy called Bruce John Mombasa. Like this video, share, comment and watch. Thank you for watching.